Akamwona pamoja na miliki na vita alivyonavyo, akaona Adamu hana furaha, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na kama Adamu hana furaha, Mungu akatafuta namna angalau ya kumfurahisha, ya kumburudisha. Biblia inasema akamtengenezea kadada fulani kanakoitwa Eva, akakatoa katika uwafu. Na baada ya yule baba kukaona pembeni, furaha yake iliyokuwa imepotea, amani, maana Adamu alikuwa hajafurahia uumbaji. Alipomwona mke wake, lugha, matamshi, majigambo yakabadilika. Haleluya, Bwana asifiwe. Maana yake kwa lugha nyingine, kwa lugha ya Kibiblia, mwanamke ni burudani ya mume wake. Amen. Na kama wewe umeolewa kwenye ndoa, kama unafurahia sura, kama unafurahia kujipamba, hautimizi kumburudisha mume wako, hauna faida kwenye ile familia. Ondoka, wengine waje. Hello? Hello? Sema ni kawaida ya sura. Na nataka labda hivyo. Wapo akina mama wengi wamejipachika na nafasi zisizo za kwao, wameingia kwenye position isiyo ya kwao, wameingia kwenye basi bila kukata tiketi, wakafikiri kuolewa labda ni kuzaa, labda ni kuvaa nguo, labda ni kwenda saluni, labda ni mambo mengi, wameona mambo mengi. Lakini haja ya kuwepo mwanamke kwenye familia ni burudani ya mume wake, ili akufurahie, ili apate majigambo. Unafikiri mume wako anakufurahia wewe? Anakufurahia kweli? Pamoja na kuwa unapaka lips mdomoni, unafikiri mume wako furaha yake anaiona? Pamoja na kukuvika sawa, pamoja na kuzaa watoto, unafikiri furaha yake, furaha ya uumbaji ya kuwepo kwako? Uradhi mwingi, yani hakuna kundi lililo na ugumu kama kundi la wanaume, hasa waliofunga ndoa. Hasa waliofunga nini? Tunaingia kwenye mikataba migumu. Kadada kana kuleta taratibu, kana kubembeleza, unaapa ninakuchukua haki Mungu na kupa bibi yangu mpaka kifo kitakapofanya nini, kitakapotutenganisha. Hata kama mama ukikafikisha nyumbani ni kajambazi, ni kajitu kaovyo, kapuzi, macho yani ni kama kenge. Wanu mtuhurumie tu. Wala si mtufanye nini? Mtuhurumie. Sisi tunawaleta ili tufurahie uumbaji. Kwenye familia, mwanamke asipojua kusimama nafasi yake, ndoa ikawa na vikwazo na migogoro. Baba hawezi akafurahia uumbaji. Kama kuna magari atayaacha, kama kuna majumba atayaacha, kama kuna nini ataviacha. Na nataka niwaambie hivi karibuni, mimi nikiwa hivi nimeshuhudia baba mmoja amefunga kaondoka, ameacha nyumba nzuri ya vigae ya vioo na nini, akaenda kupanga. Maana Biblia inasema kuliko uishi na mwanamke mchokozi, bora ujiishie jangwani palipo na miti na miiba, ukae huko ufukulie. Mwanamke anatoka, mwanaume anashinda kazini, amehangaika, wapo waliomkwida, halafu anaingia ndani ya sebule, mama ameshika kishikwambi, ameshika smartphone, watoto ndio wanamlaki, na watoto Mungu awabariki sana. Tutoto tunasema baba, baba, tunafurahi, lakini mama hana habari. Hana habari kabisa. Yeye kila maneno anayoongea ni magumu tu, ni ya kuvunja moyo, ni ya kukatisha tamaa. Na huyu mwanaume kinyume anaenda kucheza draft asubuhi hadi jioni. Aileni ulijue hili kama Edison amekuleta ili tukuthibitishe jambo kubwa la shughuli ulionayo kubwa ni kuhakikisha huyu kijana fulani aliyoko pembeni yako hajuti kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Hata mkikosa fedha, hata uchumi ukilegea, hakikisha wewe ni mtu wa kurudisha matumaini kwa Yesu. Mwambie mume wangu, bora tukamshika. Zimechelewa tu tutakuja. Tutalima mchicha tu tutauza. Mwambie neema ya Mungu yatutosha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kina mama vingine havina lugha ya kutia moyo. Mwanaume akihangaika anasema umwaka baragufunga, umwaka